Karibu Imma Kuleba.
Eh bana, nashukuru sana brother.
Ya, hebu jitambulishe vizuri majina yako kwa ukamilifu ili msikilizaji aweze kukufahamu.
Jina langu ni Emmanuel William Kuleba.
Okay.
Ya Emmanuel William Kuleba ndo jina la ID kabisa moja kwa moja. Ila Imma Kuleba ni jina ambalo tunalitumia kwenye hii talanta ambayo Mungu ametupa tunaifanya.
Okay. Imma Kuleba, kwa sasa watu wanakufahamu kama mwimbaji wa mziki wa Injili na hasa kwenye gospel hip hop.
Yes. Very fact.
Lakini ningependa sasa katika D Testify kama shujaa wa siku turudi nyuma kidogo.
Yes.
Ulitoka wapi na mpaka ukafika hapa, ama mpaka ukakutana na Yesu na leo unafanya kile ambacho unakifanya? Karibu.
Oh, first of all napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii fursa ya siku ya leo kuwepo pamoja na mpaka ukafika muda tunaongea vitu kama hivi, sifa na utukufu tunavirudisha kwa Jehova. Ya kwenye history ama historia ya maisha yangu back in the days, nimetoka kwenye familia ya baba na mama, nimelelewa kwenye malezi ya baba na mama na nimekuzwa hivyo. Kuna time ilifika tuliyafanya mambo ambayo tena yanakuwaga sio mapenzi ya Mungu, kwa walezi pia yanakuwaga sio mapenzi ya kwao, na pia inakuwaga sio kitu ambacho wanakuwa wamekitarajia kije kutokea, na Mungu pia huwaga hajatuumba kwenye kusudi hilo. Hapa kwenye makuzi hapa maisha yangu yalikuja kubadilika sana, kwa sababu nilivyokuja kuwa mkubwa mkubwa kidogo, nafikiri ilikuwa form 1. Wakati nimefika form 1 nilikuwa napenda sana music. Darasa la saba nilikuwa napenda sana music, form 1 nikawa napenda sana music. Lakini kitu kilichokuja kutokea hapa, wazazi walikuwa wapendi kitu ambacho nakifanya, ama walikuwa wapendi kitu ambacho nakipenda. Nakumbuka katika historia ya maisha yangu hapo tofauti ndio ulipotokea. Siku moja nikawa niko home naimba, niko bafuni naoga, naimba sana, napiga sana mahip hop. Sasa kitu kilichokuja kutokea wakati napiga yale mahip hop, babangu akanikuta bana. Mimi najikubali kipindi hicho, najiona ndo nishaiva, yani sasa hii safari ndo inatakiwa, yani sasa izame mizizi hiyo mikubwa. Babangu alivyonikuta akaniangalia, kwanza akagonga mlango nikafungua, akaniangalia afu akacheka sasa, akaniambia wewe utaimbia walevi wewe. Yani wewe hiyo mambo achana nayo kabisa. Ah brother, nilivyotoka pale kwanza nililia kinoma, kwa sababu nakumbuka during that time kulikuwa kuna competitions zile za street kwa street. Mimi nimekulia Dodoma. Dodoma ndo place ambayo nimekulia, nimezaliwa Arusha. Sasa kipindi hicho kwa Dodoma kulikuwa kuna changamoto, kwa sababu ndo vitu ambavyo watu walikuwa wanapenda, ndo vitu ambavyo watu walikuwa wanafanya. Kwa hiyo kuna mtaa kwa mtaa, ile street kwa street, na watu wana battle hip hop, na mimi ndo time hiyo sasa napenda nafanya hicho kitu. Kwa hiyo muda ambao baba anakuja kuniambia ni muda ambao nimejifua, afu najiona sasa niko kamili and I'm ready to do it. Afu babako aliyokuzaa anakuambia we una fail, yani wewe mchongo unaofanya au kitu unachokifanya utakuja kuwaimbia walevi wewe.
Okay, baada ya hapo sasa safari ikaendaje?
Ah, mwanangu nilitoka siku hiyo. Nakumbuka umri huo nilikuwa bado sijaanza kutumia vilevi. Nilikasirika sana afu iliniuma man. I got the pain why? Yani bora angeniambia mtu mwingine babangu. Nilitoka kuna sehemu moja nakumbuka nilikuwa ningetoka shule ningepita kuna watu nilikuwa nawakuta wanavuta sigara, wanakunywa pombe, wanavuta bangi. Nimekulia sehemu moja inaitwa Chamwino Ikulu. Nilikuwa nasoma kule. Nikatoka hapo hapo, nilivyotoka nikanyooka moja kwa moja. Babangu alikuwa ni askari kwenye hiyo sehemu. Nilivyofika kwa wale washikaji pale, kuna jamaa mmoja nikamkuta, nikamwambia nataka bangi.
Kilichokusukuma wewe kwenda kuvuta bangi ni maneno ya baba yako.
Ah, wewe alinikatisha tamaa, mimi nakwambia. Kitu ambacho unakipenda afu yani bora nakwambia, ndo maana nimekwambia bora ningeambiwa na mtu baki. My father, yani sijui kwa baba anamwambia wewe hicho unachokifanya afu ndo kitu ambacho wewe unakipenda afu umekiwekea asilimia zote na unaamini kupitia hiki, we mimi nitakuwa mbaya sana, yani nitakuwa hatari sana. Bana nilitoka, nilivyotoka nilivyofika pale nikamwambia jamaa nataka bangi, jamaa kuniuliza mara mbili. Akaniletea, nikamwambia nitengenezee, akanitengenezea. Sijui kuvuta moshi, sijui kufanyeje, yani leo sasa ndo nalivuta sasa. Yani zile stress tulizokuwa nazo hapo. Kumbuka ni akili ya utoto, afu kumbuka ni uchungu, kwa sababu mtoto ndo kitu ambacho amesema moyoni mwake anaamini ndo kitu anachokipenda na ndo kitu anachotakiwa kukifanya. Lakini baada ya kujitengenezea mazingira anakutana na mzazi, afu mzazi anamkatisha tamaa.
Amkatisha tamaa.
Shetani anatumiaga sana hizi sehemu.
Nafikiri baba ange sana.
Anatumia wazazi.
Yani kuna mara nyingine anatumia wazazi. Nafikiri babangu angeniendo pale vizuri, maybe hata hizi mbishe zisingetokeaga. Yani kuna namna labda angeongea na mimi hivi. Yani alivyoongea kwanza nilijihisi kwa mimi nikajihisi sasa sina thamani. Alafu nikajihisi yani sijui nisemeje, yani kuna hali ilinijia ya uchungu afu ya maumivu, afu nikaona kama ndo nishapoteza yani. Maisha yaliendelea hivyo.
Wakati huo umeanza vitu kama hivyo, mzazi alikuwa anajua athari ya kile alichokitamka kwako?
Hajawahi kujua, nafikiri hata labda na wala sijawahi kumwambia, labda akiona interview ndo anaweza akajua.
Okay. Kwa hiyo sasa yale maneno yake yakaanza sasa ku drive wewe.
Yeah man. Na mimi sasa nikaanza kupambana ili niwe kinyume na yale maneno. Nianze kumprove wrong.
Yaani ulichokuwa unakifanya ni kuhakikisha kwamba sasa unamuonyesha mzee kwamba anachofikiria sicho.
Sicho.
Kwa hiyo ukaunga kwenye madawa ya kulevya.
Sasa huku kwenye madawa kulevya inanoga kwa sababu hivi vitu vinafanana. Aina ya maisha niliokuwa sasa nimekuja kuishi. It means kumbuka mimi nitaenda kujimix kuwa mtoto wa mtaani. Yaani kuwa mtoto wa kitaa sasa, kwa sababu kule ndo kukutana na masela. Yaani kule ndo napata furaha. Baba akaniambia siwezi, lakini kule nikikutana na wanangu nikipiga mistari miwili mitatu mimi, bana mwanangu mkali unajua. Bana wewe dawa hatari unajua. Bana wewe noma wewe unajua. Wale wanakupa faraja sasa. Ila uliokosa nyumbani, umeikosa nyumbani ile faraja.
Wakati kurudi nyumbani.
Ila huku unaipata.
Okay.
Nini kinaendelea?
Baada ya kuwa umeshaunga, umefika time sasa unatoroka unaenda zako mjini na nini, nini kiliendelea baadaye?
Bana, kule kilichoendelea mob will increase. Nilikuwa na mob kubwa, nikawa na marafiki, na bahati nzuri wakatokeaga mabraza zangu fulani walikuwa wanaitwa Watandangwe. Kuna mmoja anaitwa Jumali aka Dope, kuna mwingine anaitwa Kidimani Ambukile. Hao mabraza bana, ilitokeaga tu from nowhere, wakawa wana show, yani wakani show love, wakanipokea kama mdogo wao, na walijua kile kitu ambacho niko nacho.
Wakati huo wewe unasaka faraja ambayo umekosa kwa baba yako.
Nataka ni improve mzee wrong. Sasa nataka nifanye vitu vikubwa sasa. Yaani najilazimisha nifanye vitu vikubwa sasa ili mzee ajue kabisa huyu ninja kumbe anamaanisha.
Okay.
Yeah, basi baada ya kwenda hivyo wale mabraza kwanza nilivyokutana nao walikuwa mabraza fulani perfect sana, walikuwa masoba boy. Kwa hiyo vitu ambavyo kama mimi nilivyokuwa navitumia wenyewe walikuwa vitumii. Kwa hiyo ilikuwa inaniwia wakati mgumu sana ili kuweza kuishi nao. Kwa hiyo bidi muda mwingine ni cheat.
Yaani wao hawatumii
Hawatumii pombe, hawatumii sigara, hawatumii bangi.
wakati wewe unatumia.
Mimi natumia na wamenizidi umri.
Kwa hiyo inabidi akili sasa.
Sasa hapa bidi nicheze nao kiakili. Kwa kuna muda nikichomoka na kula vyangu nikirudi niko poa. Sema kuna mmoja anaitwa Kid huyo ni producer this time. Kwa anajua, ananiambia wewe umefanya wewe yeah. Naambia da sio brother. Wewe unanidanganya, niambia acha hizo mambo. Naambia all out brother. Ila ndo hivyo kweli, nimechomoka nimefanya yangu tesh. Mipango inakuwa mipango. Basi Mungu alisaidia maisha yakaendelea. Lakini maisha yaliendelea kuwa mazuri. Baadaye kwa kufupisha tu na kuleta meaning nzuri, baadaye tena haikuwa sigara, haikuwa pombe, haikuwa bange. Baadaye mzuko unajua unapanda, maisha yanavyoendelea na hizi vibe vilevi vile, vilevi vina step zake. Huku na kule, baadaye tena ndo mipango ikaja kunoga kwenye maheroin huko mpaka macocaine huko. Yeah.
Hivyo navyo ulitumia.
Yeah brother, for a long time tena. For a long time. Manake jopo ambalo nilikuwa nakutana nalo ni watu ambao wana deal na hivyo vitu. Sasa baadaye kwenye maisha yangu muziki haukupewa sana nafasi na mtu yote, na karibia watu wangu wa karibu wote walionizunguka ambao ni wanamaanisha sana kwenye maisha yangu, it means wazazi na watu wengine pembeni, ni kitu ambacho walikuwa wanakiona mieyu, yani mieyusho. Huyu jamaa hatakiwi kufanya hii kitu. Afu mimi ndo napenda, afu na ndo nataka. Kwa hiyo hapo tulikinzana. Kwa hiyo kwanza education haikuwa vizuri baadaye. Sikutengeneza vizuri kwenye elimu kwa sababu nilikuwa naiba ada, naenda na studio. Naiba ada, naenda kufanya mishe zangu za studio. Sometime yani ndo hivyo, yani miayusho tu yani.
Kuna wakati unaiba ada unaenda unapiga zako mambo fresh.
Kwa sababu ukishachukua ada tena si ndo kwenda kufanya muziki wenyewe kipindi hicho ili nifanye ibidi nipate vibe, nile bangi za kutosha, nile mipango yangu, yani niwe nimenesa. Kwa hiyo ibidi nidokoe huku, lazima ndo hivyo unavichanganya vyote vile vinakuwa vina move on. Yeah, sema baadaye gurudumu likaja likawa hivyo hivyo. Lakini misingi ya nyuma ilikuwa ni mizuri, nimeelewa kwenye misingi ya dini. Kuna mama yangu mimi ni mtu wa dini, vitu hivyo alikuwa anaviongea mara nyingi, alikuwa ananisisitiza sana kwenye upande wa kufanya mambo ya kimungu. Lakini miaka ya nyuma ikafika, kuna kipindi mamangu akaniambiaga, Manu mwanangu, Hivyo hivyo ulivyo, mpende Mungu, badilika. Hivyo unavyovifanya vifanye kwa Mungu. Lakini sasa kipindi hicho ndo naona sasa mimi sasa ndo niokoke. Mama ananiambia sasa ni make mangu mlokole, niokoke niwe kama yeye. Naanza tena kulia kama mama, anaanza kuongea lugha hazieleweki. Maana kuna muda mangu anaona kama chizi hivi, ana lugha hazieleweki. Sasa mimi tena niwe huku, ah, haiwezekani.
Mhm.
Ananiambia njoo huku mwanangu, ukiwa huku pia utafanya hivyo unavyovifanya. Sasa mimi akilini mwangu nasema mimi nikishaokoka niwe mlokole, afu tena mamechano nitapiga ma hip hop. Hamna, hakiwezekani kitu kama hichi. Kwa unajua kabisa huku hamna, huku mimi sio kwangu. Sasa mama ananiambia huku ukiwa huku haumtukuzi Mungu, unamtukuza shetani. Ila ukija huku kwangu unamtukuza Mungu. Kwa hiyo najua ili nikija huku ibidi niache vinavyovifanya. Sasa nikiacha hivi ninavyovifanya ndo ninavyovipenda. Ah, we mama tulia, niache. Kuna muda inafika namridhisha tu, twende wote kanisani poa. Lakini kabla tujaingia kanisani nimeshajiba, nimekula bangi, niko kanisani niko vitu. Unajua?
Mhm.
Nikitoka ni tayari na lost, inabidi nitengeneze mazingira nimkimbie. Kuna muda mwingine nikienda na nipa sadaka, labda anaweza akakupa mama 10,000. Ile 10,000 unaenda kuchenji faster faster vibukubuku vyako vitatu vya mfululizo. Kwa hiyo sadaka mara tatu, ukitoa buku tatu imebaki buku saba. Ukitoka na buku saba ile mzee baba. Tena time hiyo tuna viroba, tuna banana zile nana, unajua.
Naenda kujilipua. Mhm.
Kwa hiyo ukigonga nana zako kadhaa burudani, tia misumari yako huko vizuri kabisa. Ukija kukutana naye, mama, tumetoka kanisani tena vipi, mbona umeshawesha mambo yako? Mama, hamna, niko vizuri, mimi nimekuzana kujua, angalia vimacho hivyo. Sasa hivi sio ima wewe. Wewe sasa hivi sio ima wangu uliokuzaa. Unabaki da ubi mkubwa huyu naye tena sasa sijui ndo nini. Sasa ndio hivyo sasa maisha yakawa yanaendelea, lakini baadaye Mungu alikuja akatenda miujiza. Unajua kila kitu kinakuwaga kina mwisho.
Yeah.
Kila jambo lina mwisho wake. Baadaye ilikuja kunitembelea neema ile sasa mimi kama mimi, this time I need to change.